أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم به نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم فيه الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atusamehe tulipokosea, aturehemu kwa rehma zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atuhitimishe katika dunia hii katika khitamu anayoiridhia, tukiongozwa na taufiki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mara nyingine tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Na darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'raf, na wakati tulipokuwa darsa letu limesimama, lilisimama katika aya ya 98 katika Suratul A'raf. Na mnasaba wa aya hizi ambazo tulisimamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawatahadharisha wale wanaokwenda kinyume na amri zake, wale wasiotekeleza maamrisho yake. Akawaambia, afa amina ahlul qura an yaatiyahum ba'suna bayatan wa hum qaimun wa hum naimun. Awa amina ahlul qura an yaatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun.
Aya hizi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala madhumuni yake alikuwa anawaambia wakazi wa dunia ambao wanakwenda kinyume na amri zake, wasiotekeleza amri zake, wasioyaepuka makatazo yake, anawaambia wasije wakajiaminisha, wakadhania wako salama, kwamba haitawezekana kuwajilia adhabu ya Mwenyezi Mungu bayatan wahum naimun, wakati wa usiku hali ya kuwa wamelala, kwa kuwa wanakwenda kinyume na amri za Allah. Mwenyezi Mungu anaweza akawaletea adhabu yake hali ya kuwa wamelala. Lakini vile vile akawaambia wasijiaminishe ahlul qura, watu wa miji mbalimbali ambao hawatekelezi amri za Allah, hawayaepuki makatazo ya Allah, an yaatiyahum ba'asuna, wasijiaminishe kwamba haitaweza kuwajilia adhabu yetu duhan, wakati wa mchana, wa hum yal'abun, ili hali wakiwa katika michezo mbalimbali wanacheza. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawajia wanaangalia mipira. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawajia wako katika mikutano. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawajia wako katika mazoezi. Maadamu wanakwenda kinyume na amri za Allah, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala wakati wowote anaweza akaileta adhabu yake kwa watu hao. Afa aminu makara Allah. Kwa ufupi, Subhanahu wa Ta'ala anawambia walimwengu na hasa wasiotekeleza amri zake wasiamini mipango ya Mwenyezi Mungu, mikakati ya Mwenyezi Mungu. Wanaweza wakajiona watu wako salama, kumbe ndio wakati ambao Mungu anataka kuwatia mkononi. Wanaweza watu wakajiona sasa wanaingia katika neema, kumbe hiyo ni mikakati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wakati ambao anataka kuwatia mkononi. Subhanahu katika aya nyingine anasema, wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutra fiha fafasaqu fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anapotaka kuiangamiza nchi, basi wale wakubwa na wale wenye neema Mwenyezi Mungu huwazidishia neema, wakawa wanaweza kufanya lolote watakalo, wakidhani kuwa wako salama, kumbe ndiyo kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anataka kuwatia mkononi. Kwa hivyo watu wasijiaminishe kuwa watakuwa salama ikiwa umeingia wakati wa usiku, maadamu wanakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, huo wakati wa usiku inaweza kuja adhabu ya Allah. Na wala watu wasione wako katika salama kwa kuwa jua limechomoza, wako katika wakati wa mchana. Mungu anaweza akawatia mkononi, wahum yalabun, hali wako katika michezo ya aina mbalimbali. Walio katika mazoezi wako katika mazoezi, walio mipirani wako katika mipira, wanaocheza magoma wako katika magoma yao, walio mikutanoni wako katika mikutano yao. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaweza akawatia mkononi wakati huo huo. Anasema afa aminu, wasije wakaamini Wakajipa kuwa wao wako katika salama. Makra Allah, na mikakati ya Mwenyezi Mungu. Makra ina maana ya vitimbi, lakini Mungu huwa hafanyi vitimbi. Mwenyezi Mungu ana mipango. Kwa hivyo mipango ya Mwenyezi Mungu inaweza ikakuonyesha kama kwamba wewe Mungu anakupenda, kama ilivyokuwa kwa makafiri wakubwa wakubwa wa Maka walipokuwa wakiambiwa mfuateni Mtume Muhammad, ifuateni Qur'ani, kwa sababu walikuwa wanajiona wana neema, wakaona kwamba zile neema walizozipata zinatokana na kwamba wao Allah tabaraka wa taala anawapenda. Kumbe haiko katika maana hiyo. Tayib, fala yaamanu makra Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakuna yoyote atakayeweza kujimakinisha, yani kujiaminisha, akajiona yuko salama na mipango ya Mwenyezi Mungu na mikakati ya Mwenyezi Mungu, illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu waliokhasirika. Hao ndio hawajali, hao ndio hawana hofu, hao ndio hawana mawazo ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wakijiona kama kwamba wako salama na maisha ndiyo hivi hivi. Fala ya amanu makra Allah, hakuna anayeweza kujiaminisha kwamba yuko salama na mikakati na mipango na nguvu za Mwenyezi Mungu, illa alqaumul khasirun. Ndiyo mtu anaambiwa ukizini utapata adhabu ya moto, hajali. Ndiyo mtu akiambiwa ukilewa utapata adhabu ya Mungu, hajali. Ndiyo mtu anaambiwa ukidhulumu haki ya mtu utapata adhabu ya Mwenyezi Mungu, hajali, kwa sababu mtu mwenyewe ameshaingia katika kundi la al-khasirun. Subhanahu wa ta'ala anasema awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha, hivi haijabainika, hivi haijakaa wazi, hivi haijafahamika? Awalam yahdi, hivi bado haijafahamika, hivi bado haijakaa wazi kwa nani? Lilladhina yarithuna al-ardha, kwa wale wanaokuja kurithi ardhi, wanaokuja kukaa badala ya wale walioangamizwa. Kwa mfano, wameangamizwa watu wa Luti, wakaja wengine. Kwa mfano, waliangamizwa watu wa Hudi, wakaja wa Salehe. Baada ya watu wa Salehe wakaangamizwa wengine. Sasa wale wanaokuja baada ya walioangamizwa, maana yake wanairithi ardhi ya wale waliokuwa wameangamizwa. Hata sisi tumeirithi ardhi baada ya kuangamizwa watu waliotangulia, kama watu wa Firauni waliangamizwa, alafu siku zikaenda, Mwenyezi Mungu akatuleta sisi katika dunia. Kwa hivyo sisi tumeirithi ardhi baada ya waliomkufuru Mwenyezi Mungu kuangamizwa. Sasa Mungu anazungumza na wale waliopo leo katika dunia, wanaoishi hivi sasa duniani, ambao tunaishi hali ya kuwa tuna kumbukumbu. Kulikuwa watu wa Luti waliangamizwa, kulikuwa watu wa Salehe waliangamizwa, kulikuwa watu wa Shuaibu waliangamizwa, kulikuwa watu wa Nuhu waliangamizwa. Sasa Allah anazungumza na wale waliopo leo katika dunia. Awalam yahadi, hivi bado haijadhihiri, Hivi bado haijakaa wazi, hivi bado haijawafahamikia lilladhina, wale watu ambao kwamba yarithuna al-ardha, wanaoirithi ardhi, min ba'di ahaliha, baada ya wale waliokuwa wakikaa katika ardhi, haijawabainikia kwamba an lau nashau, kama tungelitaka, asabnahum bidhunubihim, kwamba na wao tungeliwachukulia hatua kwa sababu ya makosa wanayoyafanya. Haijawadhihirikia tu hili. Watu wa Luti waliangamizwa kwa liwati, watu wa Shuaibu waliangamizwa kwa kupunja, watu wa Firauni wakaangamizwa kwa kudai uungu na wengine wengi. Yale yale walioangamizwa waliopita, ambao sisi tukaja kukaa katika ardhi baada yao, ndiyo yale yale tunayoyafanya. Ndiyo Subhana anauliza, awalam yahadi, hivi bado haikufahamika lilladhina, kwa wale watu ambao kwamba yarithuna al-ardha, wanaoirithi ardhi, min ba'di ahaliha, baada ya wale waliokuwa wakiishi katika ardhi hizo kuangamizwa. An lau nashau, kwamba lau tungelitaka, asabnahum bidhunubihim, tungeliwachukulia hatua kwa sababu ya makosa yao. Asabnahum bidhunubihim, tungeliwachukulia hatua kutokana na makosa na madhambi wanayoyafanya. Ai lau aradna, lau tungelitaka, la ahlaknahum, na hao walioirithi ardhi tungeliwaangamiza, bisababi dhunubihim, kwa sababu ya makosa yao, kama ahlakna man qablahum, kama tulivyowaangamiza waliotangulia kabla yao, kwa sababu hao walioangamizwa waliangamizwa kwa makosa ambayo sasa ni jambo la kawaida tunayafanya katika dunia. Sasa watu hawajatanabahi na kuzingatia watu wa Luti waliangamizwa kwa kosa gani, hawajalijua. Hilo ndio suala analoliuliza Mwenyezi Mungu. Na hii istifham imekuja ala tariqati taqriri. Istifham imekuja katika maana ya kuthibitisha kwamba Mungu anasema waliopo leo duniani wanajua kwa nini watu wa Luti waliangamizwa. Waliopo leo duniani wanajua kwa nini Firauni aliangamizwa. Waliopo leo duniani wanajua kwa nini watu wa Nuhu waliangamizwa. Sasa inakuwaje kile kilichowaangamiza wenzi wao, wao wamerithi dunia wanakifanya kile kile? Tayib. Qala fil bahari lmuhiti, katika Baharul Muhiti akiitafsiri aya hii anasema ai qad alimtum ma halla bihim, nyinyi muliopo leo wallahi kwa hakika mnajua nini kiliwafika hao. Afama tahadharuna, kwa nini nyinyi hamchukui tahadhari? An yahulla bikum, ili yasije yakawashukia nyinyi ma halla bihim, yale yaliyowashukia wao. Kwa nini hamchukui tahadhari? Hili ndilo analokusudia kulifahamisha Mwenyezi Mungu katika aya. Munajua yaliyowafika waliotangulia kabla yenu, nyinyi munarudi mnafanya yale yale. Kwa nini hamchukui tahadhari ili mupate kuwa salama? Tayib, fadhalika Laisa bimumtani'in alaina lau shi'ina, hiyo adhabu siyo jambo zito lisilowezekana kwetu kama tungelitaka kuileta hiyo adhabu. Inawezekana kubaki kwetu salama mpaka leo ni yale maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yaliyomo katika Suratu Taha, kwamba kuna maneno yake ya azali yametangulia Allah kwamba ummati huu ndio ummati utakaokidiriki kiyama, lakini lau si kauli hiyo lakana lizama, ingelikuwa tumestahiki kuangamizwa, kwa sababu tumeletewa kitabu cha Allah tumekifungia katika makabati. Kitabu cha Allah siyo hukumu zetu, kitabu cha Allah siyo mahakama zetu, kitabu cha Allah siyo sheria zinazotawala katika dunia yetu. Kitabu cha Allah kimebakia kuingia msikitini na kuswalia basi. Baada ya hapo kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina nafasi katika maisha yetu. Ilikuwa imeshalazimu, ilikuwa imeshalazimu, lakini ni kwa fadhila zake Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo sisi kubakia, na kwa fadhila hizo ambazo ni katika makrullahi, kuna watu kule kubaki salama kwetu wanaona kama kwamba hakuna tatizo. Ingelikuwa kuna tatizo, mvua zisingelinyesha. Ingelikuwa kuna tatizo, riziki tusingelipata. Hizi ni makrullahi. Mungu anaamua, maadamu hawataki basi na wapururia. Kuna watu wanahisi ndio wako katika nafasi, kumbe hilo ni tego alilolitega Mwenyezi Mungu ili aje kuwanyakua watu kwa urahisi. Tayib, Subhanahu wa Ta'ala anasema wanatba'u ala qulubihim, kwa kuwa wameikataa haki, kwa kuwa wameikataa miongozo tuliyowapelekea, kwa kuwa wameyakataa mafunzo aliyowaletea mtume wao, nyoyo zao sasa tunazipiga sili, tunazigonga mihuri ya upotevu. Fahum la yasmaun, watu hao hata ukiwambia maneno ya haki wao hawayasikii na kuyafahamu kuwa haya yaliyosemwa ni maneno ya haki. Badala yake unaweza ukaambiwa wewe msemaji umesema maneno yasiyotakiwa katika jamii, na kwa maana hiyo wewe unaweza ukaonekana mfitna, pamoja na kwamba maneno uliyoyasema ni maneno ya haki, lakini wao katika masikio yao hayaendi yakafahamika kuwa ni maneno ya haki. Usishangae hilo. Watu wa dunia wamefika katika maendeleo ya kiilmu kwamba mimi ninazungumza Kiswahili, yule Mwingereza aliyevaa vyombo vyake katika masikio yake kinakwenda Kiingereza, yule Mchina aliyovaa vyombo vyake masikioni kwake anafahamu kwa Kichina, yule Mfaransa anajua Kifaransa, basi nikizungumza Kiswahili kwa kuwa amevaa vyombo vyake, yeye yanafika maneno yangu kwa lugha ya Kifaransa. Dunia imefika hapo. Kwa hivyo usije ushangae haya maneno ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu katika masikio yake yanafika kulingana na imani yake. Ndivyo yanavyofika hivyo hivyo. Na ndiyo maana manafiki wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mwalimu bora, ambaye ni fasaha wa kusomesha, ambaye amepewa wahai na Allah, akiwa mbora wa kila fani, lakini walikuwa wanatoka katika hadhara ya Mtume wanawauliza masahaba, madha qala anifa, Hivi Muhammad amesema nini hivi punde? Nyinyi mmemfahamu? Basi tunaweza tukakusanyika darasani kama hivi, lakini kila mmoja maneno ya Mwenyezi Mungu yakafika katika masikio yake kulingana na imani yake. Mwingine ataondoka aseme Shaarani leo katukana kweli kweli. Mwingine ataondoka aseme leo darsa nimelifahamu kweli kweli. Mwingine ataondoka aseme yule mia akisomesha simfahamu chochote. Hivyo ndivyo ilivyo. Subhanahu wa ta'ala anasema wanatba'u ala qulubihim, tunagonga muhuri, tunagonga. Na hili ni suala endelevu, amelizungumza Allah kwa fi'lu mudhari. Wanatba'u ala qulubihim, tutakuwa tukiendelea kugonga mihuri ya upotevu. Fahum, kwa sababu hiyo watu hao la yasmauna, wanafika mahala hawaisikii Qur'ani katika kile kiwango ambacho Qur'ani inatakiwa isikiwe. Hawaifahamu Qur'ani katika kile kiwango ambacho Qur'ani inatakiwa ifahamikiwe. Kwa sababu gani? Wameamua kwenda kinyume na ule mfumo ambao Allah tabaraka wa taala amewataka waishi nao. Tayib, ai wanakhtimu ala qulubihim, tunagonga mihuri katika nyoyo zao. Fala yaqbaluna mau'izatan, kwa sababu hiyo watu hao hawayakubali na kuyapokea mawaidha, wala tadhkiran, wala hawaupokei na kuukubali ukumbusho wowote. Samaa muntafi'in bihima, samaa muntafa'in bihima, usikiaji waweza kunufaika na hayo mawaidha na huo ukumbusho. Wanasikia, lakini wanasikia kama alivyotufananishia Mwenyezi Mungu katika Surati al-Baqara, kama mtu anayekiita kitu ambacho hakifahamu chochote zaidi ya lile zogo. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu, tilkal qura, tilkal qura, hiyo miji, tilkal qura, hiyo miji ambayo tumeizungumza huko nyuma, na kusu alaika, tunayoendelea kukusimulia, iliangamizwa kwa makosa mbalimbali. Min Tayib, tilka alqura, miji hiyo, nakusu alaika, tunakusimulia Muhammad, tunakusimulia ayuha alqari'u almustami'u alquran, min ambaiha, tunakusimulia habari zake. Ilikuwaje mji wa Sadum? Ilikuwaje ardhi ya Misri? Ilikuwaje katika mji wa Nuhu? Ai tilka alqura almadhkura, miji hiyo iliyotajwa. Nakusu alaika ya Muhammad, tunakusimulia juu lako Muhammad, baadha akhbariha, baadhi ya habari zilizotokea katika miji hiyo, wama hasala li ahliha, na kile kilichopatikana kwa watu wa miji hiyo, minal khasfi warajfati, kutokana na kuzamishwa katika ardhi, warajmi, na kupigwa bilhijarati, mawe, liyu'tabara bidhalika au liya'tabira bidhalika, Mungu anapotusimulia habari za Nuhu, anapotusimulia habari za Musa, anapotusimulia habari za Shuaibu, anakusudia nini Allah? Liya'tabira bidhalika man yasma'u, ili apate kuzingatia kwa matukio hayo yule ambaye atayasikia yakizungumzwa matukio hayo. Sio maneno haya tunayasoma tuondoke tu watu wa Luti waliangamizwa, bali uondoke kwa nini waliangamizwa, walifanya nini ikawa sababu ya kuangamizwa. Je, sisi tuliopo leo ambaye tunayafanya yale yale tuna salama ya kiasi gani? Liya'tabir, ili apate kuzingatia bidhalika, kwa matukio hayo, man yasmau, yule atakayesikia habari za miji hiyo na watu wake, wama hadatha ahwalu wa afdhau, na kile kilichotokea ambacho ni kizito na kibaya kabisa kilichowafika watu wa miji hiyo. Mungu anataka watu wazingatie. Tayib, walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, na hao walioangamizwa hawakuangamizwa hali ya kuwa hawajui chochote. Waliangamizwa baada ya kupelekewa mitume na vitabu. Mitume wakatekeleza wajibu wao. Ndio Allah anatubainishia hapa, kama tulivyompeleka Muhammad kwa ummati wake, walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, na hao walioangamizwa na wao walijiliwa na mijumbe yao kwa dalili na hoja mbalimbali. Allah tabaraka wa taala ana ahadi aliyoisema ndani ya Qur'ani. Ahadi gani? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatutamuadhibu mtu yoyote mpaka kwanza tumpelekee mtume. Huu mwenendo unaokwenda hatuutaki. Usiende mwenendo huu, ishi hivi ninavyotaka mimi, utakuwa katika salama. Na mara nyingi tumesema baba yetu Adam akiwa na kizazi chake, kwa mara ya kwanza anateremka katika ulimwengu, aliambiwa maneno haya matukufu, imma yaatiyannakum minni huda, usiwe na wasiwasi, unakwenda katika dunia pamoja na fitina zake na mitihani yake dunia, lakini nitawaletea muongozo. Imma yaatiyannakum minni huda, dunia yenye fitna, dunia yenye kuwapumbaza watu, lakini usiwe na hofu kwa sababu nitaleta muongozo. Faman tabia hudaya, atakayefuata muongozo wangu, na Mungu ameita muongozo wangu, muongozo usiokuwa wa Mungu, hata kama utasifiwa kwa aina gani, hata kama watausimamia maprofesa wa aina gani, wakaandika muongozo huo, hauwezi kuwa muongozo utakaowafikisha watu katika salama, utakaowafikisha watu kupata radhi za Allah, utakaowafikisha watu katika amani. Hakuna muongozo zaidi ya Allah, muongozo wake. Ndio anamwambia Adam, pamoja na kwamba dunia nimekwambia ni mahala fitna, dunia ni mahala pa mitihani, dunia ni mahala shida, lakini ya atiyannakum minni huda, muongozo unakuja kutoka kwangu. Faman tabia hudaya, atakayefuata muongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, kwanza hapotei, atapita njia ya salama, lakini hata huko duniani Pata mashaka, hakutakuwa na tabu yoyote ya kuishi. Sasa wewe kama mwanadamu mwenye akili unaweza ukakaa hapa tulipo leo, hatuko katika mashaka, tuko katika maisha ambayo Allah tabaraka wa taala ameyazungumza. Tukifuata muongozo wake hatutapata mashaka. Ndio hivi tulivyo, hatuna mashaka. Kama mashaka tunayo, na bila shaka tunayo, tena yametuzonga mbele nyuma, kulia kushoto, juu chini, tabu na mashaka kunasababishwa na sisi kuuacha muongozo aliyouleta Allah tabaraka wa taala. Hili halipingiki, wacha watu wakatae, wacha watu wapinge, lakini huo ndio ukweli, na hatutaweza kuwa salama kama hatujarudi katika muongozo aliyouleta Allah. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, lazima tabu apate atakaye kwenda kinyume na miongozo yangu niliyompelekea katika dunia. Tayib, walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, hao walioangamizwa hawakuangamizwa kwa maonevu, kwa hakika walijiliwa na wajumbe wao na dalili zote za kuthibitisha kwamba wao ni wajumbe wa Allah, ikiwamo miujiza, ikiwamo vitabu mbalimbali. Aijaatuhum, waliwajilia watu wao bilmuujizati walhujajil qatiati, walikuja na hoja zenye kukata mijadala. Pakizungumzwa Mungu mmoja, basi hoja yenyewe inakata mjadala wa kurudi kusema Mungu amezaa, Mungu amezaliwa. Haiwezekani kupatikana hoja ya kuendelea kwamba Mungu ana mtoto, madam hoja imeshakuja, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hoja laisa kamithlihi shay'un. Ili hali wenye kusema Mungu ana mtoto wanadai Mungu alizaa mtoto wa mfano wake. Mfano wake kama huyo ndiyo mtoto wa Mungu, anakwenda msalani, anakula, anakunywa, na wanathibitisha aliuawa. Kama haya ni kweli, hii laisa kamithlihi shay'un itakuwa haina maana yoyote, na haiwezekani kauli ya Allah isiwe na maana, kwa sababu yeye ndiyo asdaqul qailina jalla jalalu. Kwa hivyo wanaoendelea kudai kuwa Allah ana mtoto, hoja zao dahidhatun, zimeporomoka, hazina mashiko. Tayib, fama kanu liyu'minu bima kadhabu man qablu. Anasema hawa waliokuja baadaye wakapelekewa mitume, fama kanu liyu'minu, hawakuwa wenye kuwaamini mitume hao, hawakuwa wenye kuziamini dini walizoambatana nazo, bima kadhabu min qablu, kwa sababu hao mitume wenyewe walishawakataa. Huwezi kumkataa mtume ukakikubali anachokisema, ukaukubali muujiza anaouleta. Kwa hivyo waliwakataa kwanza mitume, hata walipodai leteni miujiza, na miujiza nayo waliikataa kwa sababu mitume wenyewe waliwakataa mwanzo. Tayib, fama kanu liyu'minu bima kadhabu min qablu, hawakuwa watu hawa waliopelekewa mitume wenye kuamini bima kadhabu, kwa sababu ya kule kukadhibisha kwao, min qablu, kabla hata ya hiyo miujiza. Ai ma kanu liyu'minu bima jaatuhum bihi rusulu litakdhibihim iyahu Kwa sababu hao makafiri waliwakataa hao mitume kabla majiatihim bilmuujizati, kabla ya kuwaletea ile miujiza, wa baada majiihim biha, wakawakataa na baada ya kuwajilia na miujiza. Fahaluhum wahidun fil utuwi wadhalali. Kwa hivyo makafiri hao na makafiri wa leo hali yao ni moja katika upotevu na jeuri na kibri cha kukataa amri za Mwenyezi Mungu, hawatofautiani. Na kwa maana hiyo ndiyo akatwambia Mwenyezi Mungu isitokee watu wakajiamini kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu haitaweza kuja ikiwa usiku umeingia, au adhabu ya Mungu haitaweza kuja ikiwa mchana jua limedhihiri. Mwenyezi Mungu anaweza akaleta adhabu zake wakati wowote, kwa sababu watu wamekataa miongozo yake. Tayib, kadhalika subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika, ay mithlu dhalika tabi'i shadidi, kama tulivyogonga mihuri ya upotevu hapo kabla, yatba'u Allah, ndivyo Allah tabaraka wa taala atakavyoendelea kugonga mihuri ya upotevu ala kulubil kafirin, katika nyoyo za wale wenye kupinga maagizo ya Allah. Ay mithlu dhalika tabi'i shadidi almuhkami natba'u, tutaendelea kugonga mihuri ya upotevu ala kulubil kafirina, katika nyoyo za makafiri. Fala yakadu yuathiru fihim nudhuru wal ayatu, kwa sababu hiyo basi haitakaribia maonyo na aya na dalili na mawaidha mbalimbali, hayakaribii kuwanufaisha watu. Ukiona Qur'ani inasomwa, mawaidha unapewa, dhikiri unakumbushwa, hadithi unasomewa, maneno ya Bwana Mtume, bado moyo wako mgumu, ebu nenda kajiulize sana, jiulize mara nyingi sana, itakuwa liko tatizo ambalo wewe unalo. Ndiyo maana Qur'ani kwako haina nguvu ya kuweza kukuathiri. Lakini lau ungelisimama na amri za Mwenyezi Mungu, lazima Qur'ani ingelikuathiri, kwa sababu anatuambia Allah, Qur'ani ina nguvu. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la raaitahu khashian mutasaddian min dhikrillah, ndio min khashyati llah, naam. Wa tilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum. Hii mifano Mungu anatupigia, jabali likiweza kuchanika chanika kwa uzito na maana ya Qur'ani, iweje mwanadamu siku zote anasomewa aya za Mwenyezi Mungu, zinaa haram? Iweje mwanadamu siku zote anasomewa aya za Mungu, ulevi haram? Iweje mwanadamu siku zote anasomewa aya za Mungu, kuhukumu bila ya kitabu haram, lakini hata hajali wala hana wasiwasi, anafanya yale anayoyataka. Huyu mwanadamu huyu atakuwa ana tatizo. Rana fi qulubihim, lile doa jeusi ambalo Mungu huupiga muhuri moyo wa mtu aliyeikataa haki, ikafika mahala hata Qur'ani ikisomwa haifahamu tena. Kama tulivyosema, dunia imefika katika hatua ya kwamba mimi ninazungumza Kiswahili, wenzangu muliopo mbele yangu muna lugha tofauti tofauti, tunavaa vyombo vyetu, kila mmoja wetu lugha yangu mimi haitaingia katika masikio yake, bali kwake itaingia lugha anayoijua yeye. Na hivyo hivyo Qur'ani, twaweza tukakaa katika darasa hili kwa wingi wetu, lakini kila mmoja akaondoka na kile ambacho yeye kimefika katika masikio yake kulingana na kiwango chake cha imani na twaa au unafiki wake. Wangapi wanakwenda darasani, badala ya kufahamu kilichosomwa na mwalimu, yeye anaondoka na neno. Kama mwalimu aliteleza, basi yeye ndio itakuwa wimbo wake. Leo shaharani kawazungumza akina fulani, kawazungumza akina fulani. Wewe neno hili katika dini yako linakusaidia nini? Hili kawazungumza akina fulani, hili wewe linakusaidia nini zaidi ya kucheka? Faida ya kwenda darasani wewe ni kucheka. Lakini ndivyo ulivyo, na kwa hivyo kilichokuja katika masikio yako kimekuja kulingana na vile wewe ulivyo. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, ay mithlu dhalika tabi'i shadidi almuhkami natba'u ala qulubil kafirina fala yakadu yuathiru fihim an-nudhuru wal ayatu. Wa fihi, na ndani ya maelezo ya aya, tahadhirun lisamiina, wanahadharishwa wale wanaoisikia Qur'ani alafu Qur'ani isiwaathir. Tayib, imekuja katika surati As-Saff, anasema subhanahu wa ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, watu walipojiweka kando na haki, Mwenyezi Mungu akatia saini, kaeni huko huko. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ukijifanya huna adabu, Mungu atakuweka katika kundi hilo hilo la wasiokuwa na adabu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu akaziacha zimili katika upotevu nyoyo zao. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hawapi hidaya watu ambao ni mafasiki walioamua kutoka katika haki wakati wanaijua kuwa hii ni haki. Mungu hawapi hidaya, hawapi hidaya. Pia subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Munafiqun, anasema dhalika, huko kuachwa wapotee, huko kupigwa mihuri katika nyoyo zao, biannahum amanu, ni kwa sababu waliamini kwa midomo yao, thumma kafaru, kisha wakakufuru kwa nyoyo zao na matendo yao, fatubia ala qulubihim, pakagongwa mihuri rasmi ya upotevu katika nyoyo zao, fahum la yafqahun, hawajui chochote. Hata ukiwaambia Mungu anasema kadhaa, Mtume kaelekeza kadhaa, hawajui chochote zaidi ya kuvaa kanzu zao na kofia zao. Bas, hawajui, hawajui, hawajui Waislamu. Watu maadamu wameikataa haki, haki inasomwa, Qur'ani inasomwa, lakini watu hawaifahamu. Tayib, wama wajadna, subhana anasema hatukuwakuta liaktharihim, walio wengi wao, min ahadin, kuwa wanakumbuka makubaliano ya Allah na wao.
Wengi katika walio duniani leo, Allah anatuambia hawakuti na yale makubaliano aliyokubaliana nao Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake, wa idh akhadha rabbuka, kumbuka Muhammadi alichukua mkataba Mola wako, alichukua ahadi Mola wako, alifanya makubaliano Mola wako na watoto wa Adama alifanya makubaliano min bani Adama min dhuhurihim, wakiwa katika migongo ya wazazi wao, dhurriyatahum, kile kizazi chao, ala anfusihim, katika nafsi zao anazungumza nao, anawauliza an lastu birabbikum, mimi sio Mola wenu, mimi sio muabudiwa wenu. Qalu, wanadamu wakatamka bala, hapana, wewe ndiyo bwana wetu. Shahidna, sisi tunathibitisha kuwa wewe ndiyo muabudiwa wetu, wewe huna mshirika, wewe ndiyo unayestahiki taa yetu, tunathibitisha hilo. Mwenyezi Mungu anasema tulifanya hivyo antakulu yaumal qiyama, ili wanadamu wasije wakasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi makubaliano haya ya kukutambua kwamba wewe wahidun ahadun, ya kutambua kwamba wewe huna mshirika, ya kutambua kwamba wewe ndiyo muabudiwa unaostahiki, hatukuwa tunatambua. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu wakati anatuleta katika ulimwengu huko alichukua mkataba na kutuuliza, alastu birabbikum, mimi siyo bwana wenu nayestahiki kuabudiwa? Na imekuja hadithi al-Qudsi katika Sahihi Muslim, anasema subhanahu wa ta'ala, inni khalaqtu ibadi, mimi nimewaumba waja wangu hunafaa, katika ile uhanafia. Uhanafia ni sawa sawa na ile hadithi inayosema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kwa hivyo Allah anatuambia nimewaumba waja wangu katika hali gani? Hunafaa. Fajaatuhumu shaitanu, waja wangu hao wakajiliwa na mashaitani. Fajitalatuhum an dinihim, mashaitani wakawatoa na kuwaweka mbali na ile dini ambayo wameshazaliwa nayo. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, mashaitani wakaja wakawaharamishia vile ambavyo niliwahalalishia wao, wakamfuata sheitani. Sasa ahadi hii ndiyo Mwenyezi Mungu anatusimulia hapa, wama wajadna liaktharihim, hatukuwakuta wengi katika wanadamu, min ahadin, hatukuwakuta na yale makubaliano ambayo tulikubaliana nayo. Mungu alikubaliana na sisi, lakini anasema si wengi waliobaki katika makubaliano hayo. Walio wengi wamemsaliti Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine Mungu kawapa ilmu waitumie na kuiendeleza dini yake, akawapa na nafasi za kuitetea na kuisimamia dini yake. Badala yake ilmu waliopewa na Allah wamemsaliti Allah. Ilmu waliopewa wanatengenezea kujaza matumbo yao. Nafasi walizopewa badala ya kuupigania Uislamu wanaipigania dunia na watu wao. Hiyo ndiyo yani kumsaliti Mwenyezi Mungu walikomsaliti. Kwa hivyo Allah anasema wama wajadna li aktharihim min ahadin wa in wajadna aktharahum, kwa hakika tumewakuta walio wengi katika dunia la fasiqin, wallahi ni watu waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Jiangalie ahadi ulioahadiana naye Allah, unayo? Unayo ahadi hiyo? Inna aradhna al-amanata ala samawati, aya ikaendelea, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan, mwanadamu amechukua ahadi atamtii na kutekeleza amri zake Allah. Wewe unajionaje? Usimuangalie yule, usiniangalie mimi, jiangalie weye. Hizi ahadi ninazitekeleza, nimo katika hao wachache ambao Allah tabaraka wa taala amezungumza tuliowakuta na ahadi wachache. Wewe umo? Wama wajadna liaktharihim min ahadin wa in wajadna aktharahum lafasiqin, ay ma wajadna liakthari nnas min wafa'in lilahadi, watu wengi hawatekelezi ahadi. Bal wajadnahum kharijina, bali tumewakuta wako nje ani taati wal imtithali, hawako katika taa ya Mwenyezi Mungu na kufuata amri zake subhana. Iwe ahadi wanayoahidiana wanadamu kwa wanadamu, waweza mtu akaahidiwa, basi nikipata mimi mara hii mtakunywa maziwa, hamtakunywa tena maji ya mifereji, visima vyote nitafukia. Ikifika wakati wa kumuuliza yale maziwa vipi, litakuja balaa hapo uonekane wewe mkorofi. Ahadi ulitoa mwenyewe. Innal ahada tayyib. Bali subhana anatuambia walio wengi sio watekelezaji wa ahadi. Qala Ibn Kathir, wal ahadu alladhi akhadhahu huwa ma fatarahum alayhi, ahadi ambayo Mungu aliichukua subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake ni ile aliyowaumbia ahadi hiyo. Wa akhadhahu alaihim, akaichukua ahadi hiyo fil aslabi, katika migongo, annahu rabbuhum, kwamba yeye Allah ni bwana wao, wa malikuhum, na kwamba Allah ndiyo mfalme na mtawala wao wa haki. Allah ni malikuna, mfalme wetu. Mfalme yoyote yuko chini ya Allah, yeye ndiyo mfalme wa wafalme. La kushangaza, amri za wafalme za dunia sisi sam'an wa tawa, lakini amri za mfalme wa wafalme hazitekelezwi. Hilo ndiyo ajabu, hiyo ndiyo ajabu. Tayib, yeye ndiyo malikuhum, fakhalafuhu, wakenda kinyume na amri zake Allah. Waabadu, wakaabudu maa Allahi ghairahu, pamoja na Allah wakaambatanisha na vitu vingine wakaviabudu, bila dalilin, wanaviabudu hakuna ushahidi wowote, wala hujjatin, wala hakuna hoja yoyote ya msingi, min aqilin, iwe hoja ya kiakili, wala shar'in, wala hoja ya kisheria. Hakuna kipengele cha hoja inayomfanya mtu amwabudu kwa mfano mwanadamu mwenzake. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kisha Allah anasema kwa kuwapendelea wakazi wa duniani kuongoka na kupata radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuondoka mtume huyu, anamleta mtume mwingine, ili wanadamu wasije wakaikosa njia ya haki ya kuwafikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kisha baada ya muda kupita kwa mitume waliotangulia na kuondoka na nyumati zao, tukampeleka baada yao, tukampeleka Mtume Musa biayatina, tukamuambatanisha pamoja na miujiza yetu na dalili zetu na hoja zetu. Tulimpeleka ila Firauna, tukampeleka kwa Firauni wa malaihi, na wale wakubwa wake, yani wale aliyowafanya watu wa baraza lake, waheshimiwa wenzake, watu walio na mamlaka, watu ambao wakisema Firauni anawasikiliza, ndiyo malai Firauna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhalamu biha, miujiza waliopelekewa na Allah kupitia Mtume Musa wakaikanusha, hawakuiamini, badala yake wakasema kuwa ni uchawi, badala yake wakasema kuwa ni uchawi. Allah anasema fandhur, angalia, ayuha samiu, zingatia ewe unayesikiliza darsa, zingatia vizuri mwana darsa, kaifa kana aqibatul mufsidin, vipi ulikuwa mwisho wa mafisadi, mwisho wa mafisadi ulikuwaje? Bila shaka haukuwa mwema. Firauni na watu wake wakatolewa katika mamlaka na majumba yao, wakatolewa katika neema walizokuwa wanazitawalia na kuzisimamia. Mwenyezi Mungu akawachunga wote, akenda akawazamisha katika bahari, wakafa hali ya kuwa wanajiona. Huyo ndiyo Allah tabaraka wa taala, mfalme wa wafalme. Kwa hivyo nafasi yoyote utakayokaa, maana yake Allah anakwambia utakapokwenda kinyume naye, wala Allah hatokuwa na wasiwasi wa kukuchukulia hatua eti wewe uko katika nafasi fulani. Firauni alifika kujitangaza kuwa yeye ndiyo Mungu mkubwa kuliko hata Mungu wa Musa, lakini Mwenyezi Mungu fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Alafu akatwambia inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Ikiwa Firauni nguvu alizokuwa nazo, uwezo aliokuwa nao katika utawala wake, alipokwenda kinyume na Allah, Allah alimchukulia hatua. Seuze tena wengine, salama yao watu warudi katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nafasi yoyote utakayokuwa, amri za Mwenyezi Mungu uzitekeleze, amri za Mwenyezi Mungu uzitekeleze, makatazo ya Mwenyezi Mungu uyaepuke. Ikiwa Mungu kasema wizi haramu, basi hata ukiwa katika nafasi gani, kuiba ni haramu na wewe. Ikiwa Mungu kataka watu wawe waaminifu, hata ukiwa katika nafasi gani, na kuiba na wewe ni haramu. Ikiwa Mungu kasema kusema uongo ni haramu, hata uwe na cheo gani na wewe kusema uongo ni haramu. Na utakaposema uongo Allah atakuchoma. Hata kama leo duniani hakutakuwa na mtu mwenye uwezo wa kukwambia hapo umesema uongo, lakini Mungu anajua umesema uongo, na iko siku Mungu atakutia mkononi kama alivyotia mkononi Firauni. Alafu akasema inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, Biayatina ay thumma ba'athna min ba'di rusuli almutaqaddimi dhikruhum, wale ambao umeshatangulia utajo wao, tukampeleka Musa ibni Imran bilmu'jizati albahirati walhujaji satiati ila firauna wa malaihi, ay arsalnahu ila firauna, tulimpeleka kwa Firaun ambaye maliku Misra fi zamani Musa wa qaumihi, fadhalamu biha ay kafaru wajahadu biha dhulman wa inada, kwa dhulma na jeuri tu, sio kama kwamba hawakuamini kilichotokea kwamba sio jambo la kawaida. Waliikubali hii ni miujiza, lakini tukisema hii ni miujiza, Musa atakuwa kashatutupa chini, atakuwa kashatuangusha. Kwa hivyo badala yake wakaambizana, Musa na ndugu yako mmetujilia katika nchi yetu mukiambatana na uchawi, ili mututoe katika nchi yetu kupitia uchawi. Angalia, watu wamepelekewa ujumbe wa taa ya Mwenyezi Mungu, akili yao wao, masikio yao imefahamika Musa anataka kuleta mapinduzi, kwamba watu wanataka kutolewa katika viti vyao. Watu hawataki viti vyenu, watu wanakuamrisheni mambo ya Mungu. Musa anawaambia hivyo. Fandhur, ndiyo Allah anasema zingatia maneno kama haya yasipite bure, ufanye tadabbur, uzingatie, utoke na kitu katika maneno haya. Ndio maana Allah anakwambia fandhur, ebu angalia kwa makini, kaifa kana aqibatul mufsidin, mwisho wa mafisadi ulikuwa mwema. Kama ulikuwa mwema na wewe kuwa fisadi, utaishi katika mfumo huo na utachukuliwa hatua hizo. Ai undhur ayuha samiu ma ala ilaihi amrul mufsidin, kile kilichorejea kwa jambo la hawa mafisadi adhalimina, kaifa agharaqnahum, vipi tuliwaangamiza, an akhirihim, hatukumbakisha hata mmoja wao, bimar'a min Musa wa qaumihi, wanazamishwa hali ya kuwa Musa na Bani Israila wanamuona Firauni na watu wake wanatapatapa kujaribu kuyakamata maji, labda watakuja nje, lakini Mwenyezi Mungu alishakadiria wao kuwa ni wenye kuangamizwa. Tumalizie. Wakala Musa, Musa alikuwa amezungumza na Firauni na watu wake, akasema ya Firaun, ewe Firauni, inni rasulun min rabbil alamin, mimi nimekuja kwako, sikuja kama yule Musa uliyemlea, nimekuja kwako hali ya kuwa nikiwa ni mjumbe ninayetoka kwa Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote. Kwa hivyo unaweza ukamlea mtu, unaweza akawa mtu yuko chini yako, lakini anapokuzungumza maneno ya Mungu usiuangalie ukubwa wa madaraka yako ukamwangalia mtu kwa sababu ya uchini wake, yeye ni raia wa kawaida. Yasikilize maneno anayoyasema. Musa anamwambia Firauni, ya Firauni, inni rasulun, mimi nimekuja hapa katika hali au katika daraja au katika nafasi ya kuwa mimi ni mjumbe min rabbil alamin, mimi ni mjumbe nimetoka kwa Allah. Idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra, lakini fakadhaba wa asa. Tayib, inni rasulun ilaika min al-khaliqi al-azim Rabbi kulli shay'in wa khaliqihi wa malikihi, amenitume huyo mimi. Haqiqun alayya au haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaqa, ni wajibu wangu, nimepaswa nisizungumze chochote kumuhusu Allah tabaraka wa taala isipokuwa nizungumze ukweli. Kwa hivyo nisikilize, nataka kuzungumza ukweli. Haqiqun ala alla aqul ala Allahi illa alhaqa, ay jadirun bi wa haqqa alayya alla ukhbira anillahi, nisieleze chochote kutoka kwa Allah illa bima huwa haqqun, isipokuwa kile kilichokuwa ni cha haki, wa sidiqun, na kilichokuwa cha kweli. Lima a'lamu min jalalihi, kwa sababu mimi naijua nafasi yake na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, wa adhimi sha'anihi, na ukubwa wa cheo chake. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, nakwambia kama hujaamini, nimewajilia na ushahidi na dalili zote kutoka kwa huyo Mola wenu. Ili neno Mola wenu, Mola wenu analirejea rejea kwa sababu Firauni tayari alishawajenga watu imani kwamba yeye ni Rabbu kwao. Kwa hivyo ndo anaambiwa Firauni, mimi nimetumwa na Rabbu sio wewe. Ndiyo kule katika surati Taha akamuuliza, faman rabbukuma ya Musa, umeshikilia Rabbu Rabbu Rabbu, kwani wewe na huyu Harun Mungu wenu hasani nani? Musa akamwambia, Rabbuna, Bwana wetu, Mungu wetu, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, ni yule ambaye kila kitu kakipa umbile lake. Mwanadamu kampa umbile lake, ng'ombe kampa umbile lake, nyoka kampa umbile lake. Thumma hada, kisha kila mmoja akamuongoza njia za maisha yake. Utapita humu utapata riziki zako, utapita humu utapata maisha yako. Mnyama kaelekezwa, samaki kaelekezwa, mwanadamu kaelekezwa. Huyo ndiyo Rabbuna wa rabbuka wa rabbu kulli shay'in, Mola wetu na wako na ndiyo Bwana wa kila kitu. Kwa hivyo anamwambia kad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, ukitaka salama, ukitaka amani, ukitaka radhi za Mwenyezi Mungu, fa arsil ma'iya bani Israila, naomba uwaachilie tu niondoke nao wana wa Israil, watoke katika minyororo ya dhulma uliowadhulumu na kuwatawala, ukawaua waume wao, ukawadhalilisha wake wao. Basi salama yako ili Mungu awe radhi na wewe, jambo la kwanza, fa arsil maiya, naomba uwaachilie niondoke pamoja nao Bani Israil. Inshallah tusimame hapo tuje kuona majibizano ya Nabii Allahi Musa alayhi salam na Firauni la'natullahi alayhi. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.